Ameingia msimu wa dirisha dogo, lakini angalia hadi sasa hivi ana goli 9. Ana goli 9, angalia idadi ya mechi alizocheza. Alafu ulinganisha na Clatous Chama kwenye ligi hii, toka ligi imeanza yupo, alianza kule Singida, mpaka sasa hivi angalia na goli ngapi. Unakuja kupata jibu. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja kidogo sana, na nataka nipafanue kidogo hapa pakae sawa. Usifananisha Allan Okello na Chama toka anaingia nchini, hapana. Fananisha, linganisha hivi. Allan Okello ameingia dirisha dogo, tuanze kuhesabu kuanzia dirisha dogo mpaka sasa hivi kwamba ana goli ngapi na Allan Okello na Chama ana goli ngapi na assist ngapi. Sasa ukilinganisha hizo, ukirudi nyuma, kumbuka Chama alianza ligi toka msimu unaanza ligi. Allan Okello ligi kaikuta katikati, lakini ana goli ngapi?
Wanasema Allan Okello ana vitu vingi vya kujifunza kwa Clatous Chota Chama.
Chama ndo ana vitu vingi vya kujifunza kwa Allan Okello, kwa sababu angalia aina ya mechi ambazo anacheza na angalia yani tulinganishe kwa namba kwamba namba Allan Okello kaingia msimu wa dirisha dogo, Chama ameanza ligi toka mwanzo, lakini mpaka sasa hivi Okello ana goli 9 na sisi kama 7 hivi.
Kiwango cha Chama kwa hivi sasa unakionaje?
Ni kiwango cha kawaida. Yaani Chama ni mchezaji ambaye tunamfahamu. Mkataba unapokaribia kuisha huwa anakiwasha kweli kweli, lakini mkataba akisha saini huwa anacheza kawaida. Sasa kuna kitu kingine nataka tu nipazungumzie hapo kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, ni kwamba Chama kipindi amekuja Yanga, sawa, kweli alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa anakaa benchi kwa sababu kulikuwa na watu ambao huwezi kumweka nje Aziz Ki au Faisal, mtu kama huyo umchezeshe Chama utakuwa ni mwendawazimu. Lakini akupata nafasi akaenda Singida, angalia Singida alichezaje mpira. Kipindi anacheza Singida alikuwa anacheza kiwango cha kawaida. Ameenda Simba sasa hivi anakiwasha. Anakiwasha kwa sababu kwamba mkataba unakaribia ukingoni na anaangalia, akiangalia umri wake umeenda, mkataba wenyewe unampa mwaka mmoja mmoja, ana lazima apambane. Na hiyo inamsaidia.
Young Africans mnarejea sasa kileleni pale. Mbio za ubingwa kwa hivi sasa mnazionaje ukiwatazama watani zenu wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wanakuja kweli kweli?
Ubingwa siwezi kusemea kwa sasa hivi Yanga kuwa ni bingwa. Kwa sababu gani ujue? Kati ya Yanga na Simba utofauti wake ni pointi 2 mpaka sasa hivi, na idadi ya mechi ni sawa. Ikitokea kwa bahati mbaya, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Ikitokea bahati mbaya Yanga tukapoteza mchezo, Simba kashinda, Simba atachukua ubingwa. Hilo lazima lieleweke, kwa sababu haitakiwi tuzungumze kitu ambacho cha oya oya kwamba lakini angalia idadi ya mechi ambazo amebaki nazo Yanga na idadi ya mechi ambazo amebaki nazo Simba. Kikubwa sisi wana Yanga sasa hivi kwa kupitia mashabiki, kupitia uongozi, tuwe letu moja, tupambane kuhakikisha kwamba moja kwa moja tuweze kushinda michezo yote iliyobaki, ndio tunaweza tukachukua ubingwa. Lakini bila kushinda mechi zote zilizobaki hatuwezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tupambane tuhakikishe kwamba tunatoa support kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, tuhakikishe kwamba tunaweza kuchukua ubingwa kwa kushinda hizi mechi kwanza, sio kwa maneno.
Watu wanaamini Young Africans pengine kuna mchezo wowote anaweza kaangusha alama katika hilo pia.
Hilo inawezekana. Kwa sababu gani? Mpira si unadunda, lolote inawezekana, na sio Young Africans tu, hata Simba, hata Azam pia anaweza kudondosha point. Kwa hiyo kikubwa mechi zilizobaki tupambane kuhakikisha kwamba tunaweza kupata alama tatu kila mchezo. Kwa hiyo sasa hivi kila mechi tunayocheza inabidi iwe kama finali kwetu sisi kama Yanga.